Mheshimiwa Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shikamoo. Mimi naitwa Joshua Justin, niko mbele yako. Mimi nakushukuru, nimekuja kushukuru. Nilifikiria siku nyingi kufunga safari kuja kukushukuru huko Dar es Salaam. Kulingana na uwezo na mazingira imekuwa changamoto. Nimeona nichukue nafasi hii jioni hii nikushukuru kwa jambo ambalo umewahi kunifanyia pasipo wewe mwenyewe kujua. Mimi naishi Nyakanazi, maarufu sana hapa ni Joshua fundi simu na redio na TV. Ni mwaminifu sana katika kazi yangu. Kuna siku moja alipita kijana fulani ana ukurutu mwili mzima. Kwa kweli nilipomuona nilibaki nimesononeka. Nilitamani kufanya kitu, nilitamani nimsaidie, lakini uwezo sikuwa nao. Nilitamani ningefanya kitu chochote kutuliza roho yangu kwa huyo dogo, lakini sikuwa na namna. Nilimwacha kaenda. Ni dogo aliyekuwa na tatizo la ugonjwa wa ngozi, alikuwa akijinyanyapaa sana. Kwa hiyo wakati mwingine akipita hadharani kwa watu, alikuwa akipita kwa haraka sana. Alikuwa hana uwezo wa kusimama. Ikiwa tu ni kwa watu anakatiza, basi alikuwa akipita kwa kasi. Sikuwa na namna, ilibidi nitulie, lakini moyo uliniuma. Lakini nilikaa, baada ya siku kadha wa kadha, nikaja kuona mtandaoni yuko Ikulu, umemuita, baadaye ukaagiza madaktari wamtibu. Sasa kumbe kuna siku ulipita hapa akawa amekuomba, mimi sikufanikiwa kufika kwenye mkutano, sijui nilikuwa wapi, nahisi sikuwepo kipindi hicho wakati unapita, wakati dogo anasimama kuja kuomba msaada. Lakini kwa kitendo tu cha kumsaidia yule dogo uliondoa kumbukumbu ambazo ningekuwa nazikumbuka kwenye maisha yangu, halafu zingekuwa zinaniacha na maumivu ya moyo, kusononeka kwamba huyu dogo natamani ningemsaidia, lakini uwezo sina. Kwa hiyo hizo kumbukumbu wewe ndio uliziondolea, hizo kumbukumbu wewe ndio uliziondoa. Kwa hiyo kitendo cha kumsaidia yule dogo ulinibebea mzigo. Kwa hiyo nikasema siku moja natamani Mheshimiwa Rais nimshukuru, na uwezo wa kufika Dar sikuwa nao. Kwa hiyo uwezekano wa kufika kule ni changamoto. Najua sasa hivi kuna maneno mengi yanazungumzwa mtandaoni, lakini sijali. Mimi nakumbuka ule wema ambao ulinitendea. Ulifanya jambo ambalo ulinitendea pasipo wewe kujua. Ninakushukuru kwa hilo, asante sana. Na kama kwenye harakati zako na mizunguko ikitokea umefika hapa, naamini kama nitakuwepo nitakushukuru pia kwa kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo nakushukuru sana mheshimiwa. Najifunza kukumbuka mambo ambayo mtu ametenda, hata kama ni jambo moja, lakini naamini umetenda mengi. Shule anayosoma mwanangu, nilipata tetesi kwamba pesa ulitoa wewe. Watu wengi wanaongea mabaya kuhusu rais, lakini na mimi ni vizuri nikawa kinyume kuongea mambo haya machache ambayo umetutendea, umenitendea mimi binafsi. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Karibu Nyakanazi.